Kutokana na kesi iliyokuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuna picha ya askari wa usalama barabarani trafiki ilikuwa ikisambazwa mtandaoni kuonesha kwamba ameshika fedha katika mkono wake na karibu na gari ambalo yeye ni la kwake, yani yupo barabarani na anachukua rushwa. Sasa tamko la kufuatia picha za askari wa usalama barabarani kusambaa mitandaoni zikimuonesha akiwa ameshika fedha zinazodaiwa kuwa ni za rushwa. Jeshi la polisi nchini limesema kuwa ushahidi utakapopatikana hatua zitachukuliwa kwa askari huyo. Taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi nchini limeeleza kuwa mara tu picha hizo zinavyomwonyesha kwa kusambaa kwa picha hizo kwa askari huo, hatua zilianza kuchukuliwa kwa kushirikiana na wadau wengine. Hakuna aliyopo juu ya sheria, hivyo hatua kali ya stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na ushahidi utakapopatikana zitachukuliwa. Mamlaka ya Jeshi la Polisi nchini Tanzania wametoa taarifa kwa vyombo vya habari na zikieleza kwamba katika mitandao ya kijamii kumeonekana picha zinazomuonesha askari wa kikosi cha usalama barabarani akiwa ameshika fedha mkononi na picha nyingine ikimwonyesha fedha zikiwa ndani ya gari lake kwenye kiti, huku picha hizo zikiambatana na ujumbe umesema askari akamatwa akiwa na pesa za rushwa. Jeshi la Polisi nchini Tanzania lingependa kueleza kuwa mara tu picha hizo zilivyoanza kusambaa, hatua zilianza kuchukuliwa kwa kushirikiana na wadau wengine. Pia Jeshi la Polisi nchini Tanzania lingependa kumtaka kuwa hukumu iliyopo juu ya sheria, hivyo hatua kali na stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na ushahidi utapopatikana, hatua kali zitachukuliwa kwa askari huyo. Inavyosemekana mpaka hivi sasa, baada ya askari huyo kupata hizo taarifa, inavyosemekana kwamba mpaka hivi sasa bado hajaripoti kwenye kituo chochote kile ambacho alichokuwa karibu naye. Kwa hiyo taarifa Jeshi la Polisi nchini Tanzania ikionyesha taarifa hiyo, askari huyo yupo chini ya ulinzi baada ya kukamatwa kwa kupokea rushwa. Askari wa usalama barabarani, jina kidogo limehifadhiwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi nchini Tanzania litachukua hatua kali kwa askari huyo ambaye mpokea rushwa katika usalama barabarani. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Na usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz. Na ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, ukiwa Uganda, ukiwa Malawi, bila kusahau Burkina Faso, South Africa, huko kote napo pia tunapatikana endapo ukitembelea kwenye platform zetu nilizokuambia mara kwanza kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV. Lakini vile vile unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kupata habari popote pale ulipo ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni News Area katika jiji la hapa hapa Dar es Salaam.